Georges Abdallah, mwalimu wa Lebanon mwenye umri wa miaka 74 ambaye alipendelea Palestina, ataachiliwa na Ufaransa siku ya Ijumaa baada ya miaka 41 jela. Akizungumziwa na wakili wake kama mtu ambaye amekaa gerezani muda mrefu zaidi kwa matukio yanayohusiana na mzozo wa Israeli na Palestina, Abdallah anatarajiwa kupandishwa kwenye ndege moja kwa moja hadi Beirut. Alihukumiwa mwaka 1987 kwa kuhusika katika mauaji nchini Ufaransa ya wanadiplomasia wawili Marekani na Muisrael. Kwa kiasi kikubwa Abdallah amesahaulika na umma. Abdallah alikamatwa mjini Lyon mwaka 1984 akiwa amefuatiliwa na maafisa wa kijasusi wa Ufaransa. Alikiri alikuwa akifuatiliwa na wauaji wa Israel na kujisalimisha katika kituo cha polisi. Mara ya kwanza alishtakiwa kwa kuwa na hati ya kusafiria za uongo na kushiriki katika uhalifu. Muda mfupi baadaye, raia wa Ufaransa alitekwa nyara kaskazini mwa Lebanon na huduma ya siri ya Ufaransa iliingia kwenye mazungumzo kupitia Algeria ili kufikia mabadilishano ya wafungwa. Raia huyo wa Ufaransa aliachiliwa, lakini muda mfupi kabla ya Abdallah kuachiliwa, polisi mjini Paris walipata silaha kwenye nyumba yake, ikiwa ni pamoja na bunduki iliyotumiwa kuwaua wanadiplomasia. Hii ilifanya asiweze kuachiliwa. Miaka miwili baadaye, Paris ilikumbwa na msururu wa mashambulio ya kigaidi yaliyoua watu wapatao 13. Wanasiasa na vyombo vya habari walilaumu washirika wa Abdallah kwa kujaribu kushinikiza Ufaransa kumwachilia huru. Baadaye alithibitishwa kwamba ilikuwa kazi ya kundi la Washia wa Lebanon la Hezbollah chini ya mwelekezo kutoka Iran. Katika kesi hiyo, Abdallah alikanusha kuhusika na mauaji hayo, lakini akahukumiwa kifungo cha maisha. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na mkewe Brigitte wamewasilisha kesi ya kuchafuliwa jina dhidi ya mshawishi wa mrengo wa kulia Candace Owens ambaye anadai kuwa mke wa rais wa Ufaransa alizaliwa akiwa mwanaume. Kesi iliyowasilishwa siku ya Jumatano katika jimbo la Delaware nchini Marekani ilisema Owens amekuwa akieneza hadithi zisizo za kawaida na kuharibia jina. Owens amerudia mara kwa mara madai hayo kwenye podcast yake maarufu na chaneli za mitandao ya kijamii, na mnamo mwezi Machi mwaka 2024 alisema kwamba angeweka hatarini sifa yake kitaalamu kwa imani kwamba Bi Macron ni mwanaume. Katika kipindi cha podcast yake iliyotolewa Jumatano, Owens aliendeleza madai yake ya kuzungumza juu ya kesi hiyo akisema huu ni upuuzi. Owens alimdhihaki mke wa rais wa Ufaransa na kuelezea kushtakiwa naye kama mkakati wa wazi na wa kukata tamaa. Dhana ambayo imesambaa kwa miaka mingi kwenye mitandao ya kijamii inadai kuwa Bi Macron alizaliwa akiwa mwanaume kwa jina la Jean Michel Trogneux ambaye ni kaka yake. Owens ameeneza dhana hiyo kwa watazamaji wake, ikiwa ni pamoja na karibu wafuasi 7 milioni kwenye mtandao wa X. Mapema mwaka huu alitoa mfululizo wa video unaoitwa Becoming Brigitte. Upande wa Macron umesema katika taarifa iliyotolewa na mawakili wao kwamba walimwomba Owens mara kwa mara kufuta madai hayo, lakini hatimaye waliamua kupeleka suala hilo mahakamani kwa sababu ndiyo njia pekee iliyosalia kupata suluhu. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International linasema Iran ilirusha mabomu hatari ya kutapakaa, mabomu ya vishada katika maeneo ya makazi yenye watu wengi wakati wa vita vyake vya siku 12 na Israel, kitendo kilichochukuliwa kuwa ni ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa za kibinadamu. Amnesty International ilituma maswali kwa mamlaka ya Iran kuhusu matumizi ya mabomu ya vishada tarehe 15 Julai, lakini haikuwa imepokea jibu lolote kufikia wakati wa kuchapishwa kwa ripoti hii. Katika ripoti iliyotolewa Alhamisi Julai 24, shirika hilo limesema kuwa katika vita vya Israel Iran ilirusha makombora ya balistiki. Makombora haya yalishambulia maeneo ya makazi yenye watu wengi nchini Israel na kuhatarisha maisha yao. Amnesty International imepitia picha za video ambazo ripoti za vyombo vya habari vimesema zilitumwa katika eneo la Gush Dan nje ya Tel Aviv mnamo Juni 19. Mapitio hayo yanaonyesha matumizi ya mabomu ya vishada. Na hatimaye rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema Ufaransa italitambua rasmi taifa la Palestina mwezi Septemba, jambo ambalo litafanya kuwa taifa la kwanza la G7 kufanya hivyo. Katika chapisho kwenye mtandao wa X, Macron amesema tangazo hilo rasmi lilitolewa katika kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa huko New York. Maafisa wa Palestina walifurahishwa na uamuzi wa Macron, huku waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu akisema hatua hiyo inaunga mkono ugaidi kufuatia shambulio la Hamas la tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 nchini Israel. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa X siku ya Alhamisi, Macron aliandika mkweli kwa ahadi yake ya kihistoria kwa haki ya amani na kudumu katika Mashariki ya Kati. Asema ameamua kuwa Ufaransa itatambua jimbo la Palestina. Macron pia aliambatanisha barua kwa rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina Mahmoud Abbas kuthibitisha uamuzi wake huo.